KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem, KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG.
Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president.
Tangu nizaliwe sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
I think I have to leave this country. Jesus. I will look for international passport. I need to go.
Kama Kenya ni mbaya, si upotee. Si ukope. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya. Potea.
Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi.
Chineke, what type of nonsense?
KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. Tulitoka kwa Zakayo tuko kwa Kasongo.
How do you say that?
KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem, KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG.
Oh my.
KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG.
Wapi nduru ya
DJ?
Syllabus, syllabus tunakimbiza syllabus, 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 syllabus tunakimbiza mbiza kadi syllabus, syllabus tunakimbiza syllabus.
Oh my.
KINDIKI alipita bus. Syllabus tunakimbiza syllabus, syllabus tunakimbiza syllabus, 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 syllabus tunakimbiza mbiza kadinga. KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem, KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. KINDIKI alipita na dem ya RIGGYG. Syllabus, syllabus tunakimbiza syllabus. Syllabus tunakimbiza syllabus, syllabus tunakimbiza syllabus. Syllabus, syllabus, syllabus tunakimbiza mbiza kadinga ya Jabare.
Inabamba ibambe.
Boy, ask your grandfather.
Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge.
What?
Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge. Kabla ya Disemba msiponipigia magoti mtaenda nyumbani.
What?
Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia.
Si ndio?
Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Oh, unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii. Nahitaji bilioni 10.
Mwathani.
Ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini.
Tangu nizaliwe sijaona mtu muongo kama hiyo William Ruto.
Wauliza nyinyi.
What?
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja? Sitima siku moja.
Continue.
Program ya UHC one day.
Abeg, abeg, abeg.
What? For 2 years he never stepped in any station, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali. Sawa, mimi nikamueleza my brother.
What?
You know? Manifesto tumeandika housing. Manifesto tumeandika universal health coverage. Manifesto tumeandika tutasort out mambo ya walimu. Manifesto tumeandika, na manifesto si gazeti.
Hey! Oh my God.
Just wait, manifesto si gazeti. Nikamwambia we made a commitment to the people of Kenya.
Continue.
On housing, on universal health coverage, on making sure that we have a proper CBC model.
What?
Sasa kama huwezi kutetea, kama huwezi, na wewe nimekupatia mamlaka, hakuna kitu tumepitisha kwa cabinet ambayo haijaenda kwa ofisi ya deputy president Kama chairman wa committee za cabinet. How are we going to run this government?
Mimi usiniulize.
Tuko na kibarua kung'oa hii jamaa, kung'oa hii jamaa.
Kwa nini?
Kama huyu mtu amekuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa
kabisa.
I think I have to leave this country. Done. I will look for international passport. I need to go.
Kama Kenya ni mbaya, si upotee. Si ukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya. Potea.
Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi. Eh, wewe manze na kwa menyewe watu jua mna mbaya mbaya. Eh?
Nasemaga William Ruto ni mbaya. William Samoei amekaribishwa Mount Kenya kama kingi.
God have mercy upon us.
Na mnakuja kupima hapa ati Ruto must go. Kumbafu nyinyi. Aje mnajua nafikia watu ni wajinga.
Why is it that why?
Bwana hawa jamaa wamekaribisha William Samoei Ruto kabisa.
Wale mlikuwa mnaona wanashangilia Ruto Mount Kenya leo, wale ni ndugu zangu akina Ochieng bana. Don't be worried. Wale Wakikuyu hawana time ya kwenda kusikiza mtu muongo.
Sisi ni pesa. Unajua huwezi elewa watu wa mlima. Huwezi tuelewa vizuri kama hujakaa na sisi. Sisi ni pesa na tuliambiwa vizuri na baba yetu Rigathi. Pesa tusiache. Hiyo nayo tunajua.
What?
Sisi hata ukitupatia pesa tunaweza kuosha miguu kwanza.
Hey!
Tukuoshe miguu, tukuvalishe nguo. Kwani ni kina nani wako kule Saudi Arabia? Na kwa wazungu kuosha watu wazee miguu na kila mahali na mafi. Sisi watu wa mlima.
One kampuni, one chapati, one Nairobi.
Nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1. Basi gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
One chapati.
It's about to go down.
One company. One Nairobi kila yani President William Samoei Ruto saa zingine chukua almost 1 hour ni kuwa advisor wako.
Oh my God. Hey God.
Mimi almost 1 hour ungeniambia mimi William Samoei nataka niende niseme pale ati nataka niende kampuni yenye kwa siku moja inalipa inatengeneza chapati 1 million. Ukitaka nchi yenye watu wako na nguvu ni Kenya. Wakenya tuambie chimba hapa hadi Somali, na siku moja wanachimba. Hii kampuni usilete. Ambie kila mtu apige chapati 100 kila siku.
Good.
Kuna watu wanajua kutengeneza chapati.
Hey!
Dakika 2 chapati.
Na hiyo kazi mimi nitafanya kwa sababu tunataka tuwapange. Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana. Mimi na Walomboto.
Happy, happy New Year neighbors. Wacha kupigia watu makelele, ukampia na babako.
Hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuja mkutano yake 2000. Akitaka tupige makofi 2000. Akitaka ngemi 3000. Akitaka tucheke 2300. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya wana hawa. Ni dakika 20 amalize na aende.
Kwa sababu uongo unajua unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni udanganya dakika 20 na kwenda. Nimesikia anakuja huko Mount, kwetu Nyandarua, anakuja ku launch project za zamani. Na ni sawa sawa, nyinyi mnajua hata akikuja ile maneno anasema. Hata mimi kabla sijafika hiyo next week naweza waambia vile atasema. Watu hapa Naivasha, nimekuja hapa, iko shida imetokea. Kumekuwa shida ya manyumba. Wakati nimekuwa rais, nimewajengea manyumba, muache kulala kwa msituni, kwa sababu mimi nikichaguliwa mlikuwa mnalala kwa msituni. Si mnajua vile atasema? Barabara itoke Mandera, iteremke Koturo, iende Modogashe, ifike Wajir, iende Isiolo, iende Nairobi. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Basi na yeye tutamfanyia hivyo hivyo. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara. Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi.
This man conned a community. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastor. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo.
Sasa amekuja kwenu, msangarere.
Musangalile.
Hakuna barabara hajui kwa jina.
Barabara hii kutoka Thika huko kufikia hapa Kamwangi kwenda Gakoe mpaka ifike ile barabara ya kushika inaenda kule Nakuru.
Ataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey.